Wafungwa hao walikuwa wanatumikia vifungo vyao kwa miaka tofauti kwenye gereza la Ukonga, Keko na Segerea, ambapo walikuwa wamehukumiwa kwa makosa mbalimbali.
Wanarudi uraiani, na mimi nimewaambia kwamba mnarudi uraiani, basi mzingatie kuwa wananchi bora, acheni yale yote ambayo mmekosa. Mahali hapa si pazuri, gerezani sio hoteli, hata useme mimi ndaendelea kufanya maovu. Tukitoka hapo tunaenda Ukonga. Ukonga nako tutatoa wafungwa wengine. Lengo kabisa mpaka mwisho tuna wafungwa 78 ambao tumewalipia kusudi waweze kutoka. Awamu ya kwanza hii tunatoa leo 50 na baadaye tutakuja kuchukua wale 28. Jumla kabisa kuwalipia watu wote hawa ni milioni 25. Wengine wako wa milioni 1, wengine wako wa 550,000, wengine na wengi wamefungwa kwa makosa mbalimbali. Hatutetei uhalifu, lakini tunasema ya kwamba tupunguze pia mlolongo wa wafungwa magerezani.
Wakizungumzia msaada huo, baadhi ya wananchi wamesema msaada huo utasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza msongamano magerezani na kutoa wito kwa watu wenye uwezo kusaidia watu wengine waliofungwa kwa kukosa fedha za faini ili warudi uraiani kujenga taifa.
Kwa kweli kwanza ni jambo zuri sana kwa mama kuwalipia watu faini, kwa kuwa unajua kuna mwingine kwa hana hela unaona bwana, na anapenda kuishi uraiani, ila kwa kuwa mama amejitolea kuwalipia faini, mimi nasema kwamba ni jambo zuri, pia abarikiwe sana kwa hilo. Ni watu wachache sana ambao wenye moyo kama huo.
Mimi nadhani ni jambo zuri, pia tunaweza tukamuomba azidishiwe zaidi, kwa sababu ni jambo la heri, sio kwamba kila aliyokuwepo kule kafanya kosa, wengine wapo ndio hivyo ilitokea tu bahati mbaya yuko kule na hana uwezo wa kuondoka kule, hela hana. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.